Madeni maana yake hakuna kitu.
The meaning of debt, it means there is nothing.
Hello?
Amen.
Tafsiri ya madeni
The interpretation of debt, it means it's darkness.
maana yake ni giza. Huo ni sawasawa.
You don't see right.
Huo ni mbele.
You don't see forward.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unahitaji taa.
You need the light.
Unahitaji nuru.
You need the light.
Ndio ukija hapa tunakwambia usiogope.
When you come here, I will tell you don't be afraid.
Na ukienda kulala usilale na madeni.
And when you go to sleep, don't sleep with them.
Acha yalale nje, wewe lala ndani.
Let them sleep outside, you sleep inside.
Unayalazaje nje madeni?
How do you make dead sleep outside?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuyafanya madeni yalale nje, cha kwanza acha kuyaogopa.
To make dead sleep outside, first stop being afraid of them.
Yasichukue nafasi moyoni mwako.
Not to take any position in your heart.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ondoa moyo wako kabisa kwenye hiyo shida.
Remove your heart in that problem.
Uliwahi kusikia madeni yamemuua mtu?
Have you ever
Hapana.
Ukisikia madeni yamemuua mtu, amejinyonga mwenyewe.
heard death are killing somebody? If you hear death have killed somebody, means he have hanged himself.
Na hata akisema madeni yamemuua, anasema mimi sijamuua.
He said, death will say, I did not kill him.
Deni linasema mimi sijamuua. I'm telling you.
Nakwambia.
Hata shetani hana uwezo wa kumaliza
Even Satan has no power to finish you if you are not afraid of him.
usipomuogopa. Madeni yakikuua
If death kill you, they did not kill you.
hayajakuua. Hata kesi ikifunguliwa yatakuuliza nani alishika kisu?
Even when they open a case, they'll ask you, who hold the knife?
Mimi sijashika kamba.
I did not even hold the rope.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilimpa pressure tu.
I gave him pressure.
Hayawezi kukumaliza.
They cannot finish you.
Ukiondoa pressure, ukarelax, ukalala kitandani kwako, yanalala nje.
If you remove pressure and relax and sleep in your bed, they sleep outside.
Yakilala siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu yanaaga.
They sleep the first day, the second day, the third day they will say goodbye.
Sasa hatuwezi kuwa tunaona baridi siku zote nje.
They cannot sleep outside with cold.
Lakini ukilala na pressure ya madeni,
But if you sleep with the pressure of debt, you sleep thinking, you cannot find sleep.
unalala unawaza, usingizi hauji. Wewe hautalala, madeni yatalala kwenye kitanda chako.
You will not sleep, and debt will sleep in your bed.
Na yakilala tu, ukiyaruhusu yalale, kufika asubuhi atakuwa amezaa.
And if they sleep, when you allow them to sleep, reaching in the morning, they'll have babies, Twins.
Yana mapacha. Usiruhusu tatizo lako lilale nawe kitandani.
Do not allow your problem to sleep with you in your bed.
Ruhusu neno la Mungu lilale nawe kitandani.
Allow the word of God to sleep with you in your bed.
Amen. Amen.